Wawili raia wa Kenya na wenzao wawili raia wa Nigeria wametiwa nguvuni kwa tuhuma za ulanguzi wa dawa za kulevya.
Maafisa wa kitengo maalum cha kupambana na uhalifu wanasema kwamba walifanikiwa kupata kilo 4 za dawa aina ya heroin katika nyumba ya wanne hao katika eneo la Kitisuru hapa jijini Nairobi.
Wanne hao wakiwemo wanawake wawili raia wa Kenya na raia wawili wa Nigeria wanaotuhumiwa kwa kusambaza dawa za kulevya miongoni mwa wanafunzi wa vyuo humu nchini kinyume cha sheria walitiwa mbaroni katika eneo la Kitisuru hapa jijini Nairobi usiku wa jana, na maafisa wa polisi kufanikiwa kunasa kilo 5 za dawa ya kulevya aina ya heroin iliyokuwa imepakiwa kwenye vijikaratasi.
Mmoja wa wanawake hao anashukiwa kuwa katika moja ya vyuo vikuu tulivyo navyo hapa Nairobi, na ndio mshukiwa wa, tunamshuku kwamba ndio mwenye kusambaza na kuuza na kuwaletea mihadarati vijana na wasichana wetu ambao wako katika shule hizo za universities za katika mji huu.
Afisa mkuu wa kitengo maalum cha kupambana na uhalifu SCPU Said Kiprotich ameeleza kuwa walipokea taarifa kuwa yapata kilo 40 za dawa hiyo zimekuwa zikifichwa katika makazi ya washukiwa hao, lakini walipofanikiwa kutekeleza msako wao wakafanikiwa kupata kilo 5 pekee.
Hii ni ina thamani ya shilingi milioni 4,400,000 hivi. Baada ya uchunguzi kumalizika na tuweze kuweka ushahidi wetu vizuri, tutawapeleka washukiwa wote na evidence ambayo tumepata kwa mahakama hapa mjini Nairobi ili waweze kukabiliana na sheria ya nchi hii.
Raia wa Nigeria nao pia walitarajiwa kujibu mashtaka ya kuwa nchini kinyume cha sheria. Kukamatwa kwao kunajiri siku chache baada ya maafisa wa polisi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kufanikiwa kunasa kilo 5.5 za dawa aina ya heroin zenye thamani ya shilingi milioni 14 na mwanamke mmoja raia wa Tanzania kutiwa nguvuni. Maafisa wa polisi wanasema kuna uwezekano mkubwa kuwa dawa za kulevya ambazo zimekuwa zikinaswa nchini zinasafirishwa kutoka nchi jirani ya Tanzania. Zubeida Koome, KTN Leo.